Tumie kondomu, ache masiara.
Acha masiara.
Eh, yani kondomu ndio hakika.
Shwari. Unaitwa nani mzee?
45.
45 kipaji.
Yani nne.
Nyingine?
Yani nne.
Tano.
Tano.
Okay. Sasa mwanangu, leo mimi na challenge yangu hapa ni kwanza, unaujua na mtu ambaye anatoka channel ya Afya Kitaa. Kitu kikubwa ninachojihusisha nacho mimi ni kupita mtaani kama hivi kuwacheki vijana wenzangu, kuelimishana juu ya masuala ya afya, sawa?
Yeah.
Kwa hiyo nitakuwa na swali moja ambalo litakuwa na vipengele. Kutokana na uelewa wako utanijibu kwa uelewa wako unavyoelewa, sawa?
Of course.
Vipi, unaelewa swala lolote ile kuhusu kitu kinachoitwa magonjwa ya zinaa?
Magonjwa ya zinaa naelewa ndio.
Kwa maana fupi, kwa kifupi tunaelewa magonjwa ya zinaa ni nini?
Magonjwa ya zinaa yani aina yake au yani
Yaani kwa fasili mtu akisema magonjwa ya zinaa.
Magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa ni yale ambayo yanaambukizwa kwa njia ya ngono.
Kwa njia ya ngono.
Na yapo ya aina nyingi.
Kwa aina ambazo unafahamu?
Aina ya magonjwa hayo kuna kaswende, kisonono, gono, ukimwi pia magonjwa ya zinaa na kadhalika.
Njia kuu ambayo inapelekea magonjwa kusambaa ni njia ipi?
Njia kuu yaani kwa uelewa wangu mimi njia kuu, njia kujamiana.
Ambayo inapelekea magonjwa Here I come. Na kwa wewe unavyoelewa namna kuu ya kujikinga na hii ni kupunguza nini au ni kuondoa nini?
Kujikinga na magonjwa ya zinaa. Kujikinga na magonjwa ya zinaa haswa haswa kutumia kondom. Yaani zana Ya hiyo sasa.
Zana. Kwa hiyo vijana, kwa mfano wewe unavyoona rika kubwa linaloathirika na hii changamoto ni watu gani?
Rika letu sisi, yani kutoka 2000 kuanzia mimi kushuka chini na kuendelea.
Vijana. Unawashauri nini sasa vijana wa rika ya chini?
Watumie kondom, waache masiara.
Waache masiara.
Yaani kondom ndio hakika.
Basi haina noma, shukrani sana bwana Tano Kipaji.
Poa, dua baba yangu, kuchoka.
Dua sana mwanangu.
Yaani hapa ni tano kikosi.
Haina noma mwanangu.
Unajua kwa heshima.